Uhali gani mtazamaji wa JM News TV, hapa tupo Yombo kwa Limboa, tupo katika tawi la Wanajangwani Dar es Salaam Yanga Africa. Wenyewe wanakuambia Yanga ya Okello, Yanga ya Depu, Yanga ya Engineer Hersi Said inazidi kupaa kimataifa, na wakiwa tayari wameshawasili kule Misri kujiandaa na mchezo wao dhidi ya National Al Ahly, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa ni naye shabiki wa klabu ya Yanga akitaka kuelezea kuelekea katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa dhidi ya National Al Ahly. Habari yako kiongozi?
Salama, vipi hali?
Salama, unaendeleaje?
Nashukuru, amani kabisa.
Umeiona Yanga ya Okello?
Yanga ya moto, hatuna mbambamba na Yanga, hatuna shida na hatuna mashaka nayo Yanga Afrika.
Yanga ya Depu? Hamna mbambamba kabisa. Mmempiga mtu goli 6 juzi.
Yaani kwanza tuna uongozi bora, yaani Yanga tumekamilika kila idara, na hizo tano zitaendelea kutembea, na nina imani kuna watu wanaweza kazirudia hizo tano.
Wanasema sajili ambazo zimetua mwezi huu Januari pale zilipoanza ni bado. Wewe unalisemaje?
Yanga hatujawahi kufeli kwenye masuala ya usajili. Tukiona mtu unamwacha Yanga, unajua upande wa pili anaweza akacheza.
Ndio.
Yaani ukimwona anamwacha Yanga, upande wa pili anaweza akacheza. Kwa hatuna mashaka na uongozi wetu. Yanga tuko imara kwa kila idara.
Kwa hiyo tuamini kwamba kile ambacho mlichokifanya katika mchezo wenu wa ligi kuu dhidi ya Mashujaa kinaweza kikawakuta watu wengine hata katika michuano ya kimataifa.
Hatuna historia ya kuweza kumfunga Al Ahly, lakini hili jambo na imani jinsi mwendelezo tunavyoenda nao tunaweza tukapata matokeo yote.
Ndio.
Mpira una matokeo matatu, lakini na imani tukipata draw kule kwetu ni itakuwa ni jambo la kawaida, lakini akija hapa nyumbani hawezi akatoka. Yeah.
Kwa hiyo imani yenu kwamba kubwa kwamba msipoteze mchezo huo.
Hatuwezi tukapoteza. Yaani tumepoteza kwetu ni draw. Na imani kwa Yanga ya sasa hivi tumepoteza ni draw.
Mmesafiri na majembe yenu yote ambayo mmeyasajili katika dirisha hili dogo. Allan Okello, Starboy kutokea Uganda, Depu striker kutokea Angola, lakini Mohamed Damaro Camara, wote wameongozana na kikosi kuelekea kule Misri. Kwanza unawazungumziaje haya majembe mapya yaliyoingia katika dirisha dogo la mwezi Januari?
Katika wachezaji wote usajili wa mwaka huu sidhani kama kuna sehemu ambapo tumekuja tumefeli. Sehemu zote ziko vizuri na wachezaji wote wamecheza vizuri na umeona mwenyewe yupo mchezaji ambaye ametoa assist, yupo mchezaji ambaye ameweka goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu yani ni furaha yetu kwetu. Na ile ilikuwa ni mazoezi tu, ile sio kwamba mechi, kwa sababu tunaweza tukasema mechi kwa sababu ipo katika ndani ya ligi kuu.
Ndio.
Lakini mechi kamili tusubiri kesho saa 1 inapotaka kufika Misri, tutaona wachezaji wetu, lakini katika swala la usajili hatujafeli, tuko vizuri.
Kwa hiyo mnaamini katika sajili zenu zote ambazo zimefanyika mwezi huu Januari, hakuna hata sajili ambayo mmedanganywa ama wenyewe wanasema hakuna tapeli katika sajili zenu?
Uhalisia, kiongozi wetu injinia yuko vizuri kwa kila idara na hapendi uongo.
Ndio.
Na siku zote binadamu yoyote hamna alokamilika, kuna sehemu unaweza ukakosea.
Ndio.
Injinia siku zote afeli, hajawahi kufeli, na kama akifeli basi hamna mwanayanga unaweza kumuona analalamika kwamba injinia safari katuletea wachezaji ambao sio no. Ni kitu ambacho hakiwezekana. Mtu unaweza ukawa na watoto zaidi ya watano, lakini lazima kati yake mmoja afeli. Kwa hiyo kwa kifupi, katika sajili ya safari hii injinia hajafeli na hajawahi kufeli na hatutafeli. Yeah.
Kwa hiyo mnaamini kwamba sajili zote zitawavusha katika hatua ya makundi?
Mpira nilivyozungumza, mpira una matokeo matatu. Tunaweza tukacheza vizuri na tukafungwa. Si unaona kama hata kama Taifa Stars tumecheza mechi ya mwisho, umeiona?
Ndio. Ndio.
Ili ni kosa la kwetu au ni kosa la nini la refari? Lakini tumewapokea kwa amani, kwa furaha zote. Tunajua tumefanya wapi makosa, lakini Yanga Afrika itabaki kuwa Yanga Afrika. Kwa safari hii Tanzania hamna timu ambayo inataka kutuchezea hata siku moja. Zile tano kama tulivyosema zitaendelea zile dozi kama zilivyo. Na uzuri kwamba kocha ambaye tuliokuwa nayo ni kocha ambaye anajua ubunifu na anajua kuzuia na anajua nani acheze naye.
Pedro Goncalves.
Yaani ana uwezo yani kwa idara zote. Kwa hilo wala halina mashaka kwetu.
Kwa hiyo nyinyi wanajangwani mnaamini kwamba kocha anakupa dozi kulingana na unavyokuja ama kulingana na ugonjwa wako?
Kocha anakupa dozi kutokana na ugonjwa wako. Yeah.
Tukiachana na hayo ambayo ya usajili na tambo zenu hizo, mchezo wenyewe wa Al Ahly dhidi ya Dar es Salaam Young Africa unautazamaje kwanza kwa ujumla mchezo wenyewe?
Kama nilivyosema mwanzo, mchezo wa mpira ni dakika 90. Mchezo wa mpira una matokeo matatu. We hapa siwezi nikasema tunaweza tukamfunga, hatuna historia ya kumfunga. Lakini nina imani kwa Yanga hii lolote linaweza likatokea.
Kwa hiyo mna imani kwamba chochote mnaweza mkaambulia.
Chochote tunaweza tukaambulia. Yes.
Tukitoka hapo, miongoni mwa sehemu ambazo ni matumaini ya wanajangwani wengi kuelekea katika mchezo huu, maana kulikuwa na maneno mengi, ho arudi, siku hizi ameshakuwa golikipa mkubwa, mara tena Yanga sio hadhi yake, lakini jana amefanikiwa kujiunga na kikosi. Golikipa Djigui Diarra, unamzungumziaje?
Diarra kwa Tanzania hamna golikipa ambao kuweza kufananisha naye. Alafu Diarra hamna anachokikosa Jangwani. Diarra ni golikipa bora. Diarra ni golikipa ambaye anaikubali Yanga Afrika. Tetesi hizo zilitokea toka mwanzo kwamba Diarra anatoka, anaondoka, sio anaenda wapi, lakini Diarra bado yupo. Uzuri kwamba injinia kashatuthibitishia kwamba bana, mchezaji yeyote ambaye anaopendwa na wananchi lazima muhakikishe yule mchezaji yupo.
Ndio.
Kikubwa sisi wananchi na ambayo sisi ambao wenye kadi inatakiwa tulipie tu kadi kwa wakati. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye tunaweza tukampoteza.
Lakini kurejea kwake Diarra ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akitokea katika michuano ya AFCON na kuelekea katika mchezo huu kinakuja kuongeza kitu cha namna gani? Kwa sababu tumeona alifanya saving nyingi sana katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Senegal na ameshajiunga na Yanga. Miongoni mwa sehemu ambazo zimekuwa muhimu sana ni katika eneo lake. Kwa hiyo kujiunga, kuongezeka kwake katika kikosi cha Yanga na katika mchezo dhidi ya National Al Ahly kunaleta kitu cha namna gani kwa mtazamo wako?
Ni furaha kubwa sana kwetu sisi mashabiki na pamoja wanachama, kwa sababu Diarra ni nguzo ambayo ya Yanga, tunaweza nikazungumza hivyo. Diarra hawezi akatetereka kwa jambo lolote kwa sababu kwamba amekosa baadhi ya mechi, lakini Diarra bado ataendelea kuwa golikipa bora katika ndani ya Yanga Afrika na katika ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba bana nini, lakini tumefurahi amecheza AFCON vizuri, hajapata majeraha na karudi, na furaha yake iko pale pale, na sisi mashabiki wake tunaendelea kumwombea dua aendelee kufanya vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akatufanyia wepesi, hili jambo linaweza likakaa vizuri tunapotaka. Yes.
Wanasema kwenye mpira kuna kufungwa alafu kuna kufungwa umefungwaje fungwaje. Nyinyi miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi mashabiki wa Yanga wanaamini katika timu yao kwamba wanakufunga na wanacheza mpira mkubwa, lakini mnakwenda kucheza na timu ambayo wao wana uzoefu na michuano hii ya kimataifa. Tutarajie hiki ambacho mmekuwa mnajinasibu nacho kwa siku nyingi kwa sasa hivi, takriban miaka mitatu hivi, kinaweza kikatokea pale Misri dhidi ya National Al Ahly.
Kwa mara ya kwanza nahisi nilizungumza kwamba mpira una matokeo matatu na hatuna historia ya kumfunga Al Hilal, lakini hatujawahi kumfunga, lakini kwa Yanga hii sasa hivi hatuwezi tukafika pabaya, kwa sababu ninakumbuka mechi ya mwisho tulifungwa goli moja, lakini kazi walikuwa nayo.
Al Ahly. Ndio.
Na imani nyakati zile na sasa hivi kuna utofauti mkubwa. Yaani kutufunga kwa kitu ambacho tufanye tu kama bahati mbaya, umetoka vizuri nyumbani kwako, umevaa nguo zako mzuri, bahati mbaya kunguru kakunyea, haina budi, natakiwa upanguse uondoke zako, lakini ile ni bahati mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kumfunga na yote yanaweza katokea.
Kwa hiyo imani yenu kwamba kama ulivyosema kwamba mpira ni dakika 90, lakini imani yako ni kubwa.
Imani yangu ni kubwa, tunaweza tukapata matokeo.
Marcelo, wengine wanamuita Marcelo, wengine wanamuita Casemiro, kila mmoja ana jina lake ambaye amempa. Mechi yake moja tu ambayo wananchi wamemuona, wamesema kwamba sasa tunaanza kuona chembe chembe, sio kwamba kakamilika, ni chembe chembe za Khalid Aucho. Huyu ni Damaro Kamara, anaenda kukutana na kina Imam Ashur. Una mtazamaji Kamara, ulivyomuona mchezo mmoja Damaro Kamara?
Kikubwa ni kwamba kumuona yule mchezaji sio mbaya, mchezaji ni mzuri, na yeye na imani ndani ya Yanga Afrika ni mechi yake ya kwanza katika ligi ya mabingwa, na nahisi kwamba itakuwa ni mara ya kwanza kucheza na hao wa Misri, lakini nina imani ataonyesha kitu ambacho kizuri, kwa sababu kipindi yupo huko alikuwa timu nyingi sana zilikuwa zinamtaka, lakini nina imani ataonyesha uwezo mkubwa na atatupa mambo mazuri. Yes.
Wanajangwani, wazee wa hizi kazi siku hizi hamuogopi.
Naam.
Siku hizi mmejipambanua na nyinyi kuwa klabu kubwa.
Si Yanga tumekamilika kila idara. Hatuna hofu kwa jambo lolote. Ndio maana kwa timu hii ya Yanga Afrika ndani ya Tanzania hii watateseka wengi. Si unaona wengine wanarudisha mpaka matapishi, lakini tunasema waache wawalete, na sisi tutazidi wafanya vibaya kama ilivyo. Na wakija wanavyotaka kuja na sisi ndio tunavyotaka. Yes.
Kwa hiyo unaamini kwamba hata walorudisha nao mpo tayari kukutana nao?
Yaani wale kauli zao ndio ninataka kuwaponza. Maana walisema hatuwezi tukamchukua mchezaji yeyote ambaye alomwacha Yanga wala aloacha Yanga. Lakini nina imani mpaka sasa wana wachezaji wawili ambao waliotoka Yanga washawanyakua wao. Ila mimi nawashauri tu kwa ushauri wangu. Inatakiwa wakae vizuri. Wakija vibaya kwetu tutawadhalilisha mara kuwadhalilisha. Yale aliyosema Sunday Haji Manara mara 10 yanaweza yakapita.
Unawaambia nini wananchi wenzio kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa? Tunabakia hapo hapo kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa, unawaambia nini wananchi wenzio?
Mimi ninachowaambia wananchi wenzangu, tuzidi kuiombea dua timu yetu na iendelee kufanya vizuri na tupate matokeo mazuri ambayo tuzidi kufurahi ndani ya Yanga Afrika.
Neno moja kwa sajili zako ambazo umeziona, Starboy, Damaro Kamara, Depu na mwenendo wa ligi ya mabingwa, nafasi mliopo na mwenendo wa ligi kuu ya NBC, kwa sajili ulizoziona unawaambiaje wana Yanga?
Kwa mimi sajili ambazo nilizoziona hatujafeli. Hatujafeli. Yaani ninachoomba ni kikubwa kwamba sajili zote ziko vizuri. Tuendelee kuombea dua, majeraha yakae mbali kwao na waendelee kuwa imara ndani ya Yanga Afrika, maisha mengine yaendelee. Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Inshallah.
Bwana, huyo ni shabiki wa klabu ya Yanga akielezea kile ambacho anaamini timu yake wanaweza kufanya kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, lakini akigusia kuhusiana na swala zima la usajili katika dirisha dogo hili la mwezi Januari. Mimi ni Shisco JR kutokea JM News TV, lakini nyuma ya kamera ni ndugu yangu Juma akitoa picha angavu kabisa. Lakini kwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok kwa jina la JM News TV. Mpaka wakati mwingine, shukrani.